Ambalo ni dhahiri na unaliona ni kwamba bado kuna watu ndani ya mfumo wa serikali na ndani ya Chama cha Mapinduzi haswa ambao hawajaridhika na hatua hizi ambazo Zanzibar imezichukua, hatua hizi za maridhiano. Na maridhiano hayatokei mara moja tu, maridhiano ni mchakato. Kwa hiyo kwangu mimi kama kiongozi yaliyotokea katika wadi ya Kinuni na hata yaliyotokea Pandani tunayachukua kama ni mafunzo na ni lazima tuyaingize kwenye mjadala na wenzetu walioko, hasa wenzetu ambao wako serikalini. Na ni muhimu pia kwamba ifahamike kwamba hapakuwa na mazungumzo kati ya ACT na CCM. Palikuwa na utekelezwaji wa katiba. Kwa hiyo ni lazima tuende kwenye hatua inayofuata, hatua ya mchakato wa maridhiano kupitia Tume ya Maridhiano ambayo itakuwa na pande zote mbili sasa, ili kutoka kwenye udola zaidi kwenda kwenye ile political process, mchakato wa kisiasa. Kwa sababu unajua chuki ni ideolojia. Kuna watu tu ambao wanaamini kwamba wao wamezaliwa kutawala na watatawala na watafanya wanachotaka bila chochote kutokea. Na kuna, kwa hiyo ni ideolojia. Na kuna watu ambao wanaamini hapana, ili utawale vizuri lazima uwe na wenzako, uongoze na wenzako, muwe na maridhiano, nchi iweze kwenda mbele. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba nitakuwa nafanya makosa sana kama kiongozi kusema kwamba yalotokea kwenye wadi moja kati ya zaidi ya wadi 100 za Zanzibar kwamba ndio mwisho wa maridhiano. Hapana, tunahitaji kuchukua hizi changamoto na kuzungumza na wenzetu, na haswa haswa kufanya mabadiliko muhimu ya kisheria ambayo yatahakikisha kwamba chaguzi zitakazofanyika zitakuwa ni za huru, haki na zinazoaminika, badala ya mazingira ambayo tunayo sasa. Kumbuka kwamba mabadiliko ya sheria yaliyofanywa baada ya 2015, baada ya uchaguzi ule 2015, ndio ambayo ametuwekea mazingira haya, kwa sababu huko nyuma uchaguzi wenyewe wa 2015 ule uliofutwa ulikuwa uchaguzi safi kabisa. Uchaguzi wa 2010 ulikuwa uchaguzi safi kabisa, kwa sababu ni chaguzi ambazo zilifanywa pakiwa na mabadiliko ya sheria ambayo yamewezesha mchakato mzima wa kisiasa kuwa ni mchakato ambao una weledi, tofauti na mazingira ya sasa. Kwa hiyo watu wetu bado wanafanya shughuli zao kwa mujibu wa sheria za hovyo zilizotungwa baada ya 2015. Lakini pia tunafahamu kwamba kuna watu ambao wangependa kuona haya maridhiano hayafanikiwi, kwa sababu yakifanikiwa ni madhara kwao, yanawapunguzia nguvu wao. Hawa ni watu ambao hawaitazami Zanzibar, ni watu ambao wanajitazama wao na mamlaka zao, lakini pia hawaangalii kwamba miaka takriban 60 hii imekuwa ni miaka ambayo ukiachana na nyakati fupi, Zanzibar imekuwa na mitafaruku tu, na Zanzibar ingekuwa ni yenye utulivu, hatua ambayo za kimaendeleo ingekuwa imepiga zingekuwa ni kubwa sana. Sasa tumepata viongozi wetu wawili, marehemu na Dr. Hussein, wamekaa, wamekubaliana, tumeingia serikalini, mipango ya kuinua Zanzibar imeanza kuwekwa. Marehemu ametangulia mbele ya haki, ameingia kiongozi mwingine mwenye uwezo mkubwa, anayejua mifumo ya serikali, mwenye dhamira nzuri sana kwa Zanzibar kwa ajili ya kufanya kazi na Hussein, na zimetik vizuri, wanafanya kazi, watu wameingia kati. Sasa kwa kiongozi ni lazima ujue kwamba hizi changamoto ni lazima zitokee, na muhimu ni namna gani ya kuzikabili tunavyozidi kwenda mbele. Kwa hiyo mimi nimewaagiza viongozi wetu kwanza Wa document kila kitu kilichotokea kwenye wadi ya Kinuni na kwenye jimbo la Pandani. Halafu tutawakabidhi wenzetu ambao wako serikalini kwa ajili ya kuyawasilisha kwenye mifumo ya serikali pamoja na mapendekezo ya nini kifanyike. Sasa kama yasipofanyika, ndo hapo ambapo tutaanza kuwa na mashaka kwamba labda hii ilikuwa ni inakubalika na wengine wote. Lakini mpaka sasa mimi naamini kazi iliyofanyika Kinuni, uharibifu uliofanyika Kinuni, watu wetu kupigwa pale Kinuni na attempt ambayo ilikuwa inafanyika Pandani ni ya watu wachache ambao wanataka kuhujumu serikali ya umoja wa kitaifa. Siamini kama ndivyo ambavyo imepangwa na mfumo mzima wa serikali. Kwanza tumeingia serikalini, Maalim amekuwa makamu wa kwanza mwezi wa 12, na wengine ambao walipaswa kuingia serikalini walichelewa kuingia serikalini kwa sababu ilikuwa ni lazima kwanza wale kiapo cha uaminifu katika baraza la wawakilishi ili waweze kuteuliwa. Mpaka Maalim anafariki hapakuwa bado kuna baraza, na wenzetu wa Zanzibar wanafuata taratibu, hakuna mambo ya kuapishiwa gereji kama bunge la muungano walivyofanya. Ilikuwa ni lazima, kanuni za baraza la wawakilishi zinasema mwakilishi atakula kiapo ndani ya baraza. Maalim kafariki, wawakilishi wetu wamekula kiapo, ikabidi tutafute makamu wa kwanza kwa ajili ya kumreplace Maalim. Tumempata makamu wa kwanza, ndio mawaziri wateuliwa, kwa sababu makamu wa kwanza na rais ndio wanaokaa kwa ajili ya kupanga majukumu hayo, kupanga hizo portfolio za hao mawaziri. Sasa ilikuwa ni lazima kwanza watu waingie serikalini, shughuli za serikali ziweze kuendelea ili mambo mengine yanayofuata yaweze kufanywa. Kwa hiyo kwetu sisi hatuna mashaka kwamba yale ambayo yalipangwa kufanywa kufuatia mazungumzo ya Maalim na Dr. Hussein Mwinyi yatafanywa, lakini ilikuwa ni lazima watu waingie serikalini, na nimekuonyesha namna ambavyo mambo mbalimbali mengine ya mapenzi ya Mungu yameingia katikati ya kuchelewesha. Mimi naamini sina mashaka. Mwanzoni huko labda nilikuwa na mashaka, sasa hivi sina mashaka hata kidogo, na kwamba Rais Mwinyi anataka kuona Zanzibar iliyoridhiana na yuko tayari kuchukua hatua zote ambazo zinatakiwa kufanywa ili Zanzibar iweze kuwa kitu kimoja, ifanye kazi pamoja. Na bahati nzuri pia makamu wa kwanza wa rais ambaye amerithi nafasi ya Maalim Seif ni mtu ambaye unaweza kusema ni Mzanzibari kindakindaki, ambaye pia angependa kuona hayo. Kwa hiyo ni watu hao wawili ambao wamekutana, age zao hazitofautiani, wana experience mbili tofauti na wanaweza kabisa wakatuongoza vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba chombo cha kusimamia maridhiano kitaundwa, ambacho kitawezesha kuwa na mjadala wa kitaifa, mjadala ambao utaweza kupendekeza kuondoa mambo yote ambayo yanavunja haki za Wazanzibari. Na kama ambavyo nimesema siku zote kwamba sisi kama ACT tumeingia kwenye maridhiano miguu yote, kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba Zanzibar inakuwa ni Zanzibar yenye jamii ambayo imeridhiana, na hatuna mashaka hata kidogo kwamba kwa upande wa pili na hasa kwa rais wa Zanzibar hatuna mashaka na hilo hata kidogo. Kwa mimi naamini kwamba tuendelee, subra ni muhimu, naamini kwamba subra ni muhimu, na mara baada ya chaguzi ndogo hizi tunapokwenda tutaweza kufanikisha hayo. Lakini pia ni muhimu kufahamu hali ya uchumi wa Zanzibar ni mbaya sana, na imekuwa mbaya zaidi kutokana na janga hili la COVID-19.
Fahamu kwamba, na najua unajua kwamba katika mapato ya fedha za kigeni Zanzibar inategemea kwa 82% utalii. Kwa muda wote wa 2020 utalii ulikufa kwa sababu ya COVID-19. Kuja kupatikana watalii kuanzia mwezi Disemba, wale Warusi, watalii ambao pia hawatumii. Kwa hiyo sawa, imeokoa kidogo, mahoteli yamepatapata watu, kodi zimekusanywa kusanywa, lakini hazitoshelezi. Kwa ni muhimu pia wananchi kufahamu, wananchi wa Zanzibar na nyinyi wafuatiliaji wa masuala ya Zanzibar kufahamu kwamba kuna even a bigger crisis ya uchumi wa Zanzibar ambayo pia sisi ni lazima kushirikiana na serikali kwa mawazo na kadhalika kuhakikisha tunaiokoa hiyo hali isizame, ili kufanya uchumi wa Zanzibar uweze kwenda mbele. Kwa hiyo kuna changamoto sio tu ya kisiasa, ya kiuchumi. Kwa hiyo tunaposhughulika na hili tatizo la kisiasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kunakuwa na haki za kisiasa, haki za watu zinatazamwa na kadhalika, ni muhimu sana tusisahau kwamba hali ya uchumi wa Zanzibar si nzuri hata kidogo, na inahitajika nguvu za pamoja kuweza kuhakikisha kwamba Zanzibar kiuchumi haianguki kwa kiwango ambacho kinaweza kikawa na madhara makubwa sana kwa wananchi. Ukitazama kwa mfano takwimu za Benki Kuu kwa zile robo mwaka tatu, yani robo ya kuanzia April mpaka June mwaka 2020, Julai Septemba 2020, Oktoba Disemba 2020, kasi ya ukuaji wa uchumi wa Zanzibar ilikuwa negative. Kwa maana ya kwamba Zanzibar ilikuwa imeshaingia kwenye mdororo wa kiuchumi, kwa sababu kushakuwa na robo mbili zinazofuatana ukuaji wa uchumi ni hasi, maana yake umeshaingia kwenye mdororo. Maana yake ni kwamba pato la taifa limeshuka, limesinyaa, limeanguka. Sasa katika mazingira kama haya pia ni lazima kusaidiana na serikali kuhakikisha kwamba tunaweka cushion, watu wasiumie sana. Na Ramadhani inaingia, hali ikiwa ni mbaya, Ramadhani inavyoingia, unafahamu Zanzibar na Ramadhani, jamii ya Kiislamu, lazima kuhakikisha kwamba watu hawapati shida. Kwa kuna changamoto nyingi za kupambana nazo. Na ya mwisho ni kwamba wote mmeona na mnafuatilia namna gani ambavyo kulikuwa kuna mismanagement ya public funds kule Zanzibar, na uporaji, wizi na kadhalika, miradi ambayo inafanywa ili mradi watu waweze kupata fedha. Yote haya ni mambo ambayo lazima serikali ambayo tumo sasa, sisi ni washirika wadogo kwenye serikali, junior partners, tushirikiane na washirika wakubwa kuhakikisha kwamba tuna address haya mambo. Kwa ni muhimu pia mzione muktadha za public finance management, muktadha ya hali ya uchumi na huu muktadha wa mazingira ya kisiasa. Ndio maana tunaamini sisi kuwa kuna watu ambao hawataki mambo haya yawe addressed, wanatamani sisi tukasirike, tujiondoe kwenye serikali ili mambo yaendelee kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo wanatuchokoza. Ndio maana sisi tunasema hatuchokozeki, tutayatatua haya mambo ndani ya mfumo wa serikali. Pia Wazanzibari, kama kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, kwamba hakuna tishio lolote la maridhiano Zanzibar, kwa sababu viongozi wakubwa wa vyama vyetu wana dhamira ya dhati, ya wazi na ya kweli kuhusiana na maridhiano, na hakuna jambo ambalo linaweza kufanywa bila kuwepo na maneno, na changamoto ndo sehemu ya kuimarisha zaidi. Mimi sijaona hiyo mijadala kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba tuliwaambieni au la, lakini naamini kwamba watu ambao wanasema hivyo kwamba tuliwaambieni ni too soon. Unajua binadamu wanapenda ku justify kama alisema kitu sasa nilisema au mimi nilisema hivi au mimi nilishauri hivi. Mimi naamini kabisa kwamba it is too soon, kwa sababu mwenyewe nilikuwa Pandani kwa mfano, nimeona mchakato mzima. Ninaweza nika pinpoint kwamba hapa na hapa na hapa hawa ni watu ambao wanataka tuchokozwe sisi tu react ili kuharibu maridhiano. Kwa sababu mimi somo ambalo niliweka la mwanzo kabisa ni kwamba je, mawaziri wa SMZ watakwenda kwenye hizi kampeni? Na kwamba hawakwenda ni ishara kabisa ya nia njema ya kwamba hili ni jambo la kisiasa lishughulikiwe na vyama. Ndio maana sisi hatukupeleka mawaziri kama nilivyokueleza hapo mwanzo. Kwa mimi nataka niwahakikishie Wazanzibari, nataka kuhakikishia Mohamed kwamba sioni tishio lolote la kuendelea kuwepo kwa maridhiano Zanzibar. Commitment yetu, dhamira yetu ni kuona jamii ya Wazanzibari inaridhiana, na ninaamini kwamba hili ndilo ambalo wananchi wengi wa Zanzibar wanataka. Haina maana kwamba ni wote, kuna wachache ambao wasingependa liwe kwa nia njema, kuna ambao wanatuonya kwa nia njema, lakini kuna ambao hawataki kwa sababu hawataki tu kuwe na maridhiano ili utawala uendelee kuwa ulivyo. Hakuna njia nyingine yoyote ya kuifanyia marekebisho Zanzibar bila ya maridhiano. Hakuna njia nyingine yoyote. Tazama sasa, watu wale wale ambao walikuwa mstari wa mbele, sote tulikuwa mstari wa mbele kupinga uchaguzi mkuu jinsi ulivyoendeshwa, ndio watu hao hao ambao leo kutoka jana wanamshangilia na kumpongeza Rais Samia. Rais Samia aliingia kwa uchaguzi tofauti, si ni uchaguzi ule ule, si yeye na Magufuli ndio waliokuwa mgombea na mgombea na mgombea mwenza. Sasa lakini utaona kwamba kuna trend ya watu kama unasahau kwamba ni Samia. Ndio binadamu huo. Wanadamu yani unaweza ukajifunza ukaona hivi mbona, kwani huyu Samia amekuwa rais kutoka upinzani, si ni wa CCM ile ile. Lakini wanadamu wana mambo yao ambao wanayataka, wakiyapata wanasahau yale mengine yote. Kwa hiyo na mimi naamini kwamba Wazanzibari wanataka maridhiano. Wanapoona kuna chokochoko hawafurahi, hawaridhishwi, lazima waseme. Kuna ambao watasemea chini, kuna ambao watasemea sana, tutasikia kama hivyo kwenye kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pili, wakiona tuna ya address hayo watafurahia. Kumbuka watu ambao walikuwa wanatupinga kuingia serikalini, na wengine hata walifikia kupotoka adabu kabisa na kumsema Maalim Seif baada ya Maalim kufariki, ndio watu hao hao walikuwa wanatushauri nani amrithi Maalim. Sasa wewe hukutaka tuingie, lakini wewe huyo huyo unatushauri kwamba chagueni mtu mzuri hivi hivi hivi, na tulivyochagua watasema safi kabisa, huyu ndo anayefaa na kadhalika. Ndio wanadamu tulivyo. Muhimu ukiwa kiongozi usiwe distracted. Una focus. Focus yetu sisi ni Zanzibar iliyoridhiana, hatutaondoka kwenye hiyo focus. Tutajua hujuma ni zipi na tutajua changamoto za kweli ni zipi na tutazitatua ndani. Na mimi concern yangu kubwa ni zaidi ya maridhiano ya kisiasa. Concern yangu mimi kubwa Zanzibar. Hali ya uchumi wa Zanzibar baada ya COVID-19 ni mbaya sana. Na bahati mbaya Zanzibar yenyewe hata ikiwa na program zake za kuinua uchumi, bila serikali ya muungano kusupport hizo program, kwa mfano kama kuna misaada ya kimataifa, bila serikali ya muungano kuridhia, haiwi. Hata grants tu za kawaida inayoingia ni serikali ya muungano. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kusaidiana na serikali ya Zanzibar ili serikali ya muungano iweze kuona hali. Nitakupa mfano wa mwisho tu, nisikuchukulie muda wako mrefu. Nimekwambia hapa Zanzibar mapato yake ya ndani, ya mapato yake ya fedha za kigeni 82% inatokana na utalii. Bara mapato yake ya fedha za kigeni Takriban robo, 25% yanatokana na utalii. Wakati utalii umeporomoka, Zanzibar imepoteza 82% ya mapato yake ya fedha za kigeni. Bara imepoteza 25% ya mapato yake ya fedha za kigeni. Hamna hatua zilizochukuliwa kwa ajili ya kuziba hilo gap. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wakati utalii umeporomoka bara, dhahabu ilipanda bei. Kwa lile gap la utalii likazibwa na dhahabu. Kwa bara ikaona haja. Nchi zingine zote zilikuwa zinategemea utalii, Seychelles, Mauritius, Madagascar, Maldives, zilipeleka maombi maalum IMF na World Bank kwa ajili ya kuwapatia fedha kukava lile ambalo mapato yale ambayo yamepotea. Tanzania haikupeleka. Haikupeleka kwa nini? Kwa sababu kwa muono wa bara hapakuwa na shida, kwa sababu mapato yaliyopotea kutokana na utalii yalizibwa na dhahabu. Zanzibar haina dhahabu. Zanzibar haina Tanzanite. Katika hali ya kawaida ilitakiwa serikali ya muungano ipeleke maombi maalum World Bank na IMF kwa ajili ya kuziba gap la mapato ambayo yamepotea Zanzibar, au yale mapato ya dhahabu ambayo serikali ya muungano imepata iwagaie kidogo Zanzibar kukava ile gap. Hakuna lililofanyika. Sasa hiyo ndo kazi ambayo sisi tunayo, na kazi kubwa ambayo inahusu maisha ya watu na ambayo tuna wajibu, hatupaswi kuwa distracted. Sisi kama chama hatupaswi kuwa distracted. Kwa hiyo tutasikia maoni ya watu, na ndio democracy. Tutasikia watu wanatususubika kwamba tuliwaambia, lakini tusitoke kwenye reli. Tujifunze haya matatizo ambayo yametokea, changamoto zilizotokea zitupe nguvu zaidi ya kurekebisha kwenda mbele. Mimi nina imani kubwa kwamba ndani ya miaka hii mitano tutaweza kufanya mabadiliko makubwa ya mazingira ya kisiasa, na naiona hiyo nia kutoka upande wa pili kwa hasa kwa Rais Mwinyi. Naiona, nazungumza, unaiona, yani wala huitafuti kwa torch, unaiona. Mwanzoni Maalim alikuwa anatuambia hivyo, tunamuona Maalim labda bana anampenda tu, amefanya kazi na baba yake huyu, amemwona kama ni kijana wake, labda anampenda tu. Lakini baadaye Mwalimu alikuwa sahihi, unaiona. Muhimu ni kwamba tuweke hayo mazingira ya kuweza kufanya kazi kwa pamoja kwa nia ya dhati, Zanzibar ibadilike. Na juzi niliwaambia kwenye mkutano wa Pandani wa kampeni wa Zanzibar kwamba Zanzibar inastahili zaidi ya hili ambalo inalo sasa. Mazingira na strategic location ya Zanzibar, Zanzibar inapaswa kuwa mbali sana. Ni wajibu wetu sisi na uchache wetu ndani ya serikali kuweza kuhakikisha kwamba Zanzibar inapiga hatua, na naamini Zanzibar itapiga hatua.